Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyhi wa Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, Allahu wa rasuluhu a'lam ni maneno ambayo kwamba mara nyingi tunayasikia, lakini nini maana yake na wakati gani yanatumika na nini hukumu ya kutumia maneno kama haya katika sharia? Unaposema Allahu wa rasuluhu a'lam, inamaanisha kuwa mjuzi na mwenye elimu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama wakati gani yanatumika? Yanatumika pindi mtu anapoulizwa swali ambalo kwamba halijui ama masala ambayo kwamba hayajui, na hukumu yake katika sharia. Kwanza, haimaanishi unaposema Allahu wa rasuluhu a'lam kuwa elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko sawa na elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama wanavyotuambia maulama, al-ishtiraku fil wasfi la yani al-ishtiraka fi nisabihi wa aqdarihi. Kushirikiana katika sifa hakumaanishi kuna ushirikiano katika viwango na mipaka ya sifa kama ile. Unaposema Ali ni karimu na Saidi ni karimu, haimaanishi ukarimu wao ni sawa. Unaweza kwenda kwa huyu akakuchinjia mbuzi na yule akakuchinjia kuku, na pengine aliyekuchinjia kuku ni tajiri zaidi kuliko aliyekuchinjia mbuzi, lakini mipaka ya ukarimu haipo sawa. Vile vile mipaka ya elimu, unaposema fulani ni alim, ni msomi, na vile vile fulani mwingine ni msomi, haimaanishi kuwa mipaka ya elimu yao iko sawa ama viwango vya elimu yao iko sawa. Na maneno kama haya yametumiwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, si mmoja wala si wawili, na amethubutu katika ahadithi mbalimbali, ikiwemo hadithi ya Sayyidina Muadh ibn Jabal. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuuliza, atadri ma haqqullahi ala alibadi wa haqqul ibadi ala Allah, unajua haki za Mwenyezi Mungu juu ya waja na haki za waja juu ya Mwenyezi Mungu? Sayyidina Muadh akamjibu Mtume akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa hivyo ni maneno yametamkwa na sahaba mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ingekuwa yanamaanisha kwa elimu ya Mtume ni sawa na elimu ya Mwenyezi Mungu, asingeatamka sahaba wala asingeyakubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutamkwa mbele yake bila ya kukataza. Na kama tulivyoashiria kuwa ni masahaba wengi ambao kwamba wameyataja, na vile vile maulama wengi wameyatumia katika vitabu vyao. Kirudi utaona wanasema Allahu wa rasuluhu a'lam katika masala ambayo kwamba hawayajui. Lakini na vile vile wakaashiria ni vizuri kwa yule ambaye kwamba hajui kitu aseme Allahu wa rasuluhu a'lam. Ndio namuona al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake Al-Ulu anasema minal ilmi an taqula lima la ta'lam Allahu wa rasuluhu a'lam. Ni katika elimu kusema kwa kile usokijua, usokuwa na ilmu nacho, useme Allahu wa rasuluhu a'lam. Maneno haya ni al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu Al-Ulu. Lakini vile vile al-Imam Shawkani katika Nailul Awtar alipokuwa anasherehesha hadithi ambayo kwamba ndani yake kuna Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema hadha min husni al-adabi fil jawabi, hii ni katika uzuri wa adabu katika kujibu. Yani mtu anapokuwa hajui jambo na anazungumza pengine na mkubwa wake, basi anatakikana aseme Allahu wa rasuluhu a'lam. Lakini vile vile al-Imamu ad-Dumyati katika I'anatu Talibin amesema wayusannu liman suila amma la ya'lam an yaqula Allahu wa rasuluhu a'lam, na ni sunna na inapendekezwa kwa yule ambaye kwamba ameulizwa kitu asichokijua aseme Allahu wa rasuluhu a'lam. Na maneno kama haya vile vile ameyataja al-Imam Ibn Hajar al-Haytami katika Tuhfatu al-Muhtaj. Ama ukirudi kwa Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab An-Najdi katika kitabu chake maarufu Kitabu Tauhid, alipokuwa anazungumzia hadithi ya Sayyidina Muadh Ibn Jabal radhiyallahu anhu, akataja katika faida zinazopatikana katika hadithi kama hii, akasema at-tasi'a ashara, hadithi ama faida ya 19 ambayo kwamba inapatikana katika hadithi kama hii, akasema qaulul mas'uli amma la ya'lam Allahu wa rasuluhu a'lam, ni kusema yule aliyeulizwa jambo solijua kusema Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa hivyo ni maneno ambayo kwamba yametumika na wema waliotangulia, na ni jambo ambalo kwamba limependekezwa na maulama kwa yule ambaye kwamba hafahamu masala ama hajui jambo aseme maneno kama hayo. Vile vile ukirudi kwa mufassiruna, kwa maulama wa tafsiri, wakizungumzia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mnaposhindana ama mnapokhtalifiana katika jambo mulirudishe kwa Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Basi baadhi ya mufassirina akiwemo al-Imam Ibn Atiya katika kitabu chake Al-Muharrar al-Wajiz, ama katika tafsiri yake Al-Muharrar al-Wajiz, anasema Ibn Atiya, wamesema baadhi ya maulama kuwa maana ya aya kama hii ni mtu kusema Allahu wa rasuluhu a'lam. Vile vile ukirudi kwa Imamu al-Baghawi na wengine katika mufassirin. Kwa hivyo maneno kama haya ni maneno ambayo kwamba yametumiwa na masahaba na waliokuja baada yao, na utayapata kwa wingi katika vitabu vya maulama, na ni adab kama alivyotaja al-Imamu Ash-Shawkani. Unapoulizwa jambo ambalo kwamba huna elimu nalo, useme Allahu wa rasuluhu a'lam. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.